Wahudumu wa magari katika kituo cha Harmony eneo la Embakasi Magharibi wanahofia maisha yao kutokana na vijana wanaojihami kuwavamia. Kuanzia wiki jana, makundi hayo mawili yamekuwa yakishambuliana huku kundi moja likiapa kuwahamisha wahudumu wa magari, hali iliyotatiza ama inayotatiza shughuli za usafiri. Vita vya Jumatatu na Jumanne vikiwaacha baadhi ya wahudumu wa magari katika kituo cha Harmony na majeraha. Mwanahabari Frida Okachi na uketo wa taarifa hii.
Makabiliano ya Jumatatu yalisababisha watu kadhaa kupata majeraha huku magari 6 yakivunjwa vioo. Wahudumu wanaoegesha magari katika kituo hiki wakidai kuwa walinyeshewa na chupa ambazo kwa sasa zimetapakaa kwenye barabara ya Outering. Waliovamiwa wakipata majeraha kwa kupigwa na chupa kichwani.
Nikaona mtu anataka kunigonga, nikazuia hiyo, nikashika chupa. Sasa niliona pangi na nilijaribu kuhepa hivi mtu, nikaona mtu amenikata hapa.
Wakatoa ile mbao tunawekanga juu. Wakata kuwauliza hivyo, mmoja akatoa kisu kwenda kulidunga, nikazuia na ile mbao nilikuwa nayo. Ndio wakachukua fimbo hizi, fimbo refu refu, wakanipiga nao kwa kiuno hapa.
Mwenyekiti wa kituo cha kuegesha magari hayo alifichua kuwa uvamizi huo ulichangia magari kuharibiwa.
Waliharibu gari sita. Zote windscreen hazijaenda kazi, zimekuwa parked, hazijaenda kazi. Hizo waligonga gonga kagonga gonga.
Pia kwenye machafuko hayo ya kuanzia wiki jana yaliacha watu kadhaa na majeraha wakifika katika kituo cha polisi cha Buruburu kupiga ripoti.
From that time we have been having several attacks. They come here, they injure people, they go scot-free. They promise they come. Whenever they come, I send text to OCPD Buruburu and OCS. Sometimes they don't respond. The last attack, I tried to reach them over the phone, I did not get them.
Kamanda wa polisi katika kituo cha Buruburu amesema kuwa uchunguzi unafanywa kutambua sababu ya vita hivyo vya mara kwa mara. Frida Okachi, NTV.